Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hili jibu la Uchebe baada ya Shilole kuwa ameposti mapicha picha na mavideo mengi wakiwa Arusha hapo Ngaresero, au sio?
Chebe.
Wakila burudani.
Yeye na mpenzi wake mpya Lomi. Kwa maana yake kumbe tunakuwa tunasema kwamba wanakuwa kama vile wanajibizana yani. Kumbe wanakuwa kwa maana yake hawajua bado wamejifollow yani.
Anajibizana hawa watu hawa, wasema nini? Alicha hata kujifollow na nini, hawa watu wanaoneana wivu.
Okay. Ya lazima yani, ila yule anaonekana kuna moja, yani inaonekana kuna moja anampenda mwenzake.
Laiti kama mmoja angekuwa amesha move bado anampenda mwenzake,
Ila sidhani kama wote bado wanakuwa na moyo ule. Yani kuna moja anampenda mwenzake na mwingine yupo, yani yupo tu nusu nusu, yani anampenda ampendi, yani vyovyote atakavyokuwa. Yani kwa maana yake huyu akifanya kitu fulani, huyu hapa anajibu. Huyu akifanya kitu fulani, huyu hapa anajibu. Sasa sivyo itakuwa mpaka lini?
na kuna mtu atafanya kitu alafu atajibiwa, atapanic.
Yeah, hapo inakoelekea itakuwa ndio hiyo kwamba utakuja ufanye kitu fulani alafu mtu aje ajibu. Na hata aje comment hata kwenye post yako ndio utajua kwamba he, yamefika huko kote haya. Kwa ndio hivyo sivyo, ni mara kujibizana, huyu hapa anafanya, hapa anajibu, huyu hapa anafanya. Kwa hiyo alichokifanya jana Shilole kimesambaa sana mtandaoni. Sana sana, kila mtu kipita kwenye page ya mtu wa Shilole ipo anakula bata, Shilole anafanyaje?
Kwa mwana akamuona,
Mshikaji akaona akasema da, sasa tulia.
akaposti wimbo wa Diamond Haunisumbui, anaimba kinoma na kusema kwamba da, yani Simba umewaweza dada zako, maana linawashuka kutwa kuposti wamepaka makeup, sie utelezi tu.
Haunisumbui. Da. Dada zake wakina nani hao?
Anasema maana kutwa wanaposti wamepaka makeup, lakini sisi kwetu ni utelezi tu.
Utelezi tu.
Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mimi nilishawahi kuwa na stress za mapenzi, lakini sikuwahi kuwa kama huyu bwege. Anasema kwamba huyu jamaa anateseka sana. Wanasemaga tabia ya mtu haijifichi. Huyu ndo alikuwa anajifanya anapenda sana dini, kumbe Mswahili hivi jamani. Ka tafuta hela. Six packs bila hela sisi tunaona kama manyonyo tu.
Da. Kwamba bila pesa umejaa kifua.
Yaani mtu anafoka.
Unajua haya maneno pia anaongea sana nili Shilole kwamba six pack bila pesa ina huu. Kwa maana yake unaweza kufanya mazoezi ukatengeneza mwili wako vizuri kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe unajilinda. Watu wakajua tafuta six pack kwa ajili ya kuvutia madada wakati una pesa.
Lakini watu wengi wana six packs aga wanafanya kuvutia madada sio?
Wanafanya vile yani kufanya mazoezi mkono hichi kaka na kifua kizuri. Unajua madada wengine huwa watu wanataka hela waanze kuvutia vifua. Wengine hapa sasa tunaga hata vifua. Mimi ukiniona kama vile Eric Omondi mshikaji wangu kutoka Kenya, yani mwili bora hata simu kidogo ameshaongezeka mwili ameshakuwa. Madada wanapenda vifua. Penda hela bana wewe, penda pesa. Eti mimi napenda kifua cha yule mkaka amejaa yani kimekatika kifua.
Cha nini?
Kifua cha nini kitakupeleka wapi? Kwamba kwenye vita atakubeba kwenye mgongoni akimbia na wewe? Hapana, pesa bana. Uchebe na hela. Sio tu ndio hivyo watu wanakuwa wanamchukulia poa kama vile labda ni mshikaji fulani ambaye hana hela. Hata labda hataki kujionyesha. Mimi naamini kabisa huyu jamaa mpaka ana mradi kama ule wa garage. Analipia lile eneo, tele hiyo anamfahamu kabisa, anafika pale kwake, analipia mapato ni nini. Kwa hiyo yule jamaa ana pesa. Sema tu ndio hivyo, watu wakawa wanamchukulia kama mshikaji ambaye ana pesa. Unajikuta unamuongea kwamba Uchebe hana hela, alafu akaja akakulisha. Akamwambia mimi dogo, au akakuajiri kabisa, mimi dogo nakufanya hiki na hiki na hiki.
Au akakuajiri.
Uchebe mimi naamini ana pesa, isipokuwa tu ndio hivyo mtu labda hapendi kujitangaza. Alafu unajua yule kijana yule dini sana. Na alafu dini inakata.
Inasema sasa mbona mchambaji?
Ni moja kwa moja. Unajua kidogo anakuwa na labda anasikiliza ngoma ile, labda ile ngoma ameielewa sana ile ya Mondi. Kwamba hainisumbui, haunisumbui.
Haunisumbui.
Kwa hiyo akaielewa sana, ndio maana anakuwa anapiga, anaitumia sana kwenye mambo yake, kuna mambo yamekaa ovyo ovyo ya mahusiano. Anatupia kwanza ile ngoma kwanza, alafu mambo yanaenda, alafu burudani, alafu anaenda kulala.
Huyu hapa anasema kwamba kwani amekwambia anateseka na mapenzi, kwa hiyo asiimbe kisa mapenzi. Kwa sasa kwamba money is over everything,
Kweli ndio kila kitu katika maisha kwa sasa hivi.
kwamba pesa ndo kila kitu.
Yani pesa, unajua bana, ukiwa na pesa unathaminika, ukiwa una pesa unaonekana mtu wa kawaida sana, huna mchango wote kwenye jamii, hata kwenye ukoo tu. Kama una pesa wanakuchukulia tu poa sana, lakini akiongea mtu mwenye pesa naambiwa ongea, hebu ongea wewe, hebu kaa chini wewe, unanyosha nini kama sio mabangi, utafikiri bangi ndio imenyosha mkono, kumbe ni wewe umenyosha maskini. Ndio hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba maskini inaonekana anampenda sana mkewe.
Sema sasa ndo hivyo, yashatokea yaliyotokea, ile ingekuwa vyema ukatulia. Natumai na akatumia muda wake mwingi kwenda hata madrasa, angepata utulivu kuliko hivi anavyofanya. Hakika anaumia sana, na Shishi akiona hivi ndo anazidisha kusudi aumie zaidi. Uchebe, hii staili unayotuletea unapotea mzee baba.
Kwa hiyo achane nao kabisa. Kwamba bora ungetumia huo muda ukaenda madrasa. Watu wanamshauri kwenda mbali sana. Kwa tena akarudi tena darasani. Jamani, mbona ushamaliza madrasa yaweza kurudi?
Anasema kwamba na Shishi akiona hivi
ndo anaenda kufanya matimbwili ili kumuumiza. Of course. Kwa hiyo hapa inawezekana sana anahisi kama vile mimi nikifanya hivi na kama vile nawapondea sehemu ya pili. Lakini Shishi kama ja, unaona anavyoumia, tumefanya kitu fulani kaumia, kaposti hivi na hivi na hivi. Wanakuja kufanya kitu kingine kabisa, unasikia hata wana ile wanaonyeshana makeki manini, mara mapete ya uchumba. Lazima ujisikie vibaya kikweli. Kwa hiyo akubaliane na situation tu.
Huyu anasema kwamba ningependa mkewe angezini nje na kuweza kubeba mimba. Anajifanya ustadhi kumbe hana lolote. Kwa sababu kwamba mapenzi ni mapenzi tu, dini ni dini tu. Kwa hiyo kama unasari usipende wewe, kwamba kama unasari usipende wewe, unaesali na yeye, mna tofauti gani? Acheni ugwadu. Jua kuwa mapenzi hisia na mapenzi mabaya, elewa hivyo. Siku wakimwachia mapenzi atasali. Anasema kwamba siku akimwachia mapenzi atasali.
Yakimwachia mapenzi, Kwa maana yake mapenzi sasa hivi yanamuendesha.
yanamuendesha. Kwa maana yake Unatakiwa watu waelewe kuna mapenzi na kusali.
Yaani vile vitu vipo vitu viwili tofauti kabisa.
na ni vitu vili tofauti
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kavurugika kwa sababu ya anavurugika na anaacha hata anasimama mambo ya kusali kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi.
Kwa hiyo maana yake inabidi tuelewe
Unajua mapenzi aga ni kitu ambacho unakiweka ndani ya moyo.
Kabisa moja kwa moja, alafu basi kinakusumbua, unashindwa hata kufanya kazi zako vizuri kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo amesema kwamba siku mapenzi akisha amemtoka mke wake, basi nilikuwa nasumbuka vile utoto tu, yani nilikuwa namlilia, nilikuwa nasumbuka kwa sababu ya shisha hadi nikaacha kwenda msikitini, nikaacha kwenda kuswali. Ataacha yale mambo na ataendelea na mambo yake kama zamani, ataanza na ibada zake kama kawaida. Lakini bado watu wanamchukulia mshikaji kama vile yani haja move on, bado ipo chini sana.
Huyu mwingine anasema kwamba itakuwa shetani, alimpitia. Unajua nini? Uhalisia wanaume, kwamba mwanaume anatakiwa awe na kauli ndani ya kauli. Inakuja akiwa amemzidi mkewe kipato. Nje ya hapo hawezi, kwamba nje hapo hawezi jihisi mwanaume halisi, lazima atakuwa mnyonge. Na pia hakuna mwanaume aliyelazimishwa na mwanamke mmoja, aliyeridhishwa na mwanamke mmoja. Ndio maana wameamrishwa waoe zaidi ya mke mmoja. Alichokosea Uchebe ni kuzini. Angemwomba mkewe Shilole aoe mke mwingine ili aepuke na uzinifu.
Okay.
Kwa maana yake huyu ana maana kwamba hakuna mwanaume ambaye anaridhishwa, lakini vile vile amesema kwamba ukiwa na pesa ndio unaweza ukatoa kauli.
Kuna mwanaume aliyeridhika. Okay.
Lakini kama hauna pesa unatakiwa mnyonge.
Hata kama kusema kwamba anataka niwe mwanamke mwingine, alafu wewe unazidiwa kipato na wewe mke wako, hawezi akakuruhusu automatic kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa mke mwenza.
Kwa Kwa sababu kwanza atakuuliza yule, mimi nakulisha, utamlisha nini huyo ambaye unaenda kumuoa?
Unaamua una pesa. Ndio maana
Maana kama una pesa, maana yake kwangu kumbe aga unakataa kuzitoa.
Okay. Of course. Kwa ndio hiyo point kubwa sana ndio mdada kaongea kwamba anaweza kama mtu alikutamani sana awe mwanamke wa pili, lakini je, nikioa nikimuomba, kwa sababu unapokuwa mke wa pili inatakiwa ruhusa itoke kwa mke wako.
Mke wa kwanza.
Kwa hata ukija kwa mke wa tatu, wale wake zako wawili wote nitakuwa kukubali, haya basi oa. Ukiwa mke wa nne hivyo, yani unapewa ruhusa na watu wote wale ambao umeoa. Kwa ndio hivyo bana. Sasa pesa kama huna huwezi kuruhusiwa na mke.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.